Ina mama Shumata UWT oye!
Mwanamke wa leo ndiye mtunza familia ye. Mwanamke wa leo ndiye mbunifu wa mambo. Mwanamke wa leo ndiye mtunza amani ye. Mwanamke wa leo ndiye mpanga maendeleo. Mwanamke usimame kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele.
Mwanamke amka, changamkie fursa hii. Mwanamke amka, piganie taifa. Mwanamke amka, changamkie fursa hii. Mwanamke amka, piganie taifa. Mwanamke usimame kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele.
Muone Suluhu ni makamu wa rais ye. Muone Kairuki ni waziri wa madini. Muone Natulia ni naibu spika ye. Muone Ndalichako ni waziri wa elimu. Mwanamke usimame kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele.
Mwanamke amka, changamkie fursa hii. Mwanamke amka, piganie taifa. Mwanamke amka, changamkie.
Pia napenda kutoa shukrani nyingi nyingi sana kwa ujio wenu, wanachama wote wa UWT, viongozi wote wa chama, wa matawi, jumuiya na zote, karibuni sana. Napenda nikaribishe.
UWT imara, jeshi la mama, kazi endelee. CCM oye! Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha, tumeamka salama, tumeshinda salama, mpaka ametufikisha mahali hapa, tupo salama. Mungu ni mwema. Pili, napenda kuwashukuru wageni wetu, mwenyekiti wetu wa UWT wilaya ya Ubungo pamoja na wote ulioambatana nao, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT wilaya ya Ubungo, mlezi wetu ndugu Mheshimiwa Hawa, diwani wetu mpendwa wetu, huyu ndio mlezi wetu wa kata ya Mburahati, karibu sana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mburahati, babangu mzee Mwakalinga, pamoja na timu yako yote ya Chama cha Mapinduzi na akina mama wenzangu wa UWT wa kata hii ya Mburahati. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wote kwa pamoja napenda kuwakaribisheni wote, karibuni sana kata ya Mburahati. Mwenyekiti, hao ndio wamama wa kata ya Mburahati, ni baadhi tu, leo tuna matukio mbalimbali, lakini Mungu ni mwema, wamepatikana. Mwenyekiti, wamama hawa wana hamu sana ya kukuona wewe na wamekuona na wapo tayari kukusikiliza. Ni wanyenyekevu na watulivu kama unavyowaona. CCM oye! Mburahati safi! Basi kwa maneno hayo kikao nimekifungua rasmi.
Wa kata kusoma taarifa yake ya kazi mbele ya mwenyekiti wa UWT wilaya na kamati yake ya utekelezaji.
Asante mwenyekiti wangu. Kwanza kabisa napenda nitoe taarifa hii kwa viongozi wetu. Utangulizi katika kata ya Mburahati ni miongoni mwa kata 14 zilizopo wilaya ya Ubungo. Kwa upande wa kaskazini tumepakana na kata Makurumla, mashariki kata ya Mizumuni, magharibi kata ya Mabibo na kusini kata ya Kigogo. Kata ya Mburahati ina matawi manne.
Nayo ni tawi la Barafu lenye wanachama 408, tawi la Darajani lenye wanachama 132, tawi la Kisiwani wanachama 125, tawi kumkaribisha msemaji aliyekuja na mwenyekiti wetu. Karibu.
Sana dada yangu kipenzi Kulsum Kisauji, nakupenda sana. Mama yangu mwenyekiti ya kata ya Mburahati, nakupenda sana mama yangu. Ndugu viongozi meza kuu, ndugu viongozi wa kamati ya siasa kata, ndugu viongozi wa UWT wa kata hii ya Mburahati, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla wenu, CCM oye!
Oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Awali ya yote, ndugu zangu, nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha kuweza kuwa hai. Maana tungekuwa tuna uwezo wa kununua pumzi tusingeweza. CCM oye! Lakini pia mama zangu na dada zangu wa UWT, shikamoni.
Marahaba.
Wadogo zangu wa UVCCM nimeona kama watatu hivi, marahaba dada yenu nimeitikia. Mimi ninapojua mama wa chama na viongozi wa kamati ya siasa, shikamoni. Lakini pia mwenyekiti, ninafurahi sana. Mimi hapa niko nyumbani. Mburahati na Mabibo ni majirani sana. Na toka nyumbani asubuhi na kuja kunywa chai Mburahati. Mburahati oye! Lakini pia ndugu mwenyekiti, wamama hao wamekupenda sana. Wana bashasha. Nikiangalia mziki uko vizuri. DJ oye! Lakini pia wamama hao wanatabasamu toka ulipoingia mwenyekiti, naona wote sura zina furaha, wamesahau vikoba, wamesahau kausha damu. Kausha damu tupa kule.
Maisha usongeshe, taifa sasa lisonge mbele. Umi mwalimu usimame, kwa mada ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Makilaki usimame, kwa mada ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge.
Wanawake wa Mburahati nawapenda sana. Asanteni sana. Leo katika ziara hii mwenyekiti amekuja kwa lengo moja tu, kuwashukuru mama zake nyie, wengine ni wadogo zake. Mlimsapoti siku ya tarehe 24 mwezi wa 9, mkampatia ushindi wa kishindo mpaka yeye hatimaye kuwa mwenyekiti wa wilaya. Si kazi rahisi kupata kura 217. CCM oye! Ng'ara Samina, ng'ara! Ng'ara mama yangu mwenyekiti bingwa wa UWT kata Mburahati, ng'ara. Asanteni sana. Kama kawaida mwenyekiti wetu kila anapoenda sehemu yoyote lazima awe na jeshi la kuhakikisha ulinzi na usalama, na hayo jeshi lenyewe mliwapa dhamana kwamba nyie ndio mnafaa kumpa joto ndugu mwenyekiti, nyie ndio mnafaa kumshauri ndugu mwenyekiti. Nitaenda kumwinua mama yangu kipenzi Tatu Madika. Huyu ni mama mwajiriwa wa NMB, lakini kwa mapenzi ya dhati anakipenda Chama cha Mapinduzi, akasema yuko tayari kuwatumikia mama nyie. Lakini pia tarehe 29 mkampa dhamana, anataka kuja kuwashukuru. CCM oye!
Mambo yamepamba moto, CCM chama namba wani.
Asante sana, asante sana msemaji wetu. Awali ya yote, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufanya sote leo hii tukakutana hapa Na tukawa wazima wa afya njema. Kwa majina naitwa Tatu Madika, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Ubungo. Ndugu mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo, ndugu mwenyekiti wa kata ya Mburahati, ndugu mwenyekiti wa chama na serikali, mheshimiwa sana mdogo wangu Hawa, katibu wangu bingwa kabisa wa kata ya Mburahati, meza kuu, nimeitambua uwepo wenu. Wajumbe wa kamati ya utekelezaji UWT Mburahati, wajumbe wenzangu wa matawi na mashina kwa ngazi zote, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mburahati moto moto. Mburahati moto moto. Asanteni sana. Baada ya salamu hizo, kama alivyosema msemaji wetu, nia kubwa kabisa ya sisi kuja hapa ni kumsindikiza ziara ya mwenyekiti. Mwenyekiti aliposema nina hamu ya kuonana na wamama wa Ubungo, ni lazima nyuma yake tuwepo sisi. Na mimi mwenyewe ndio kama nilivyojitambulisha ni kamati ya utekelezaji. Lakini nisingekuwa kamati ya utekelezaji bila baadhi yenu kuja kuniteua mimi. Kwa hiyo nia na madhumuni kwa wale ambao mliwaagiza, mliwawakilisha kuja pale kufanya mkutano wa wilaya na kuchagua kamati ya utekelezaji ambayo jina mojawapo ni la Tatu Madika, niseme asanteni sana. Nawashukuru kwa moyo wa nafsi yangu, ndani ya moyo wangu wote, kwa sababu sio kazi rahisi.
Kumkaribisha dada yangu Hamida Kunambi aje kutoa neno la shukrani kwa wajumbe nyinyi mliompa dhamana ya yeye kuwa mjumbe wa baraza na hatimaye kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji.
UWT mara, uchungu wa mwana, viva vijana, viva! Ndugu mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, ndugu mwenyekiti wa UWT kata ya Mburahati, ndugu katibu wa UWT kata ya Mburahati, ndugu mheshimiwa diwani wangu viti maalumu mlezi wa kata ya Mburahati, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kamati yako nzima ya siasa, ndugu wajumbe wa mkutano huu wa UWT, hususani viongozi wangu wa matawi, ndugu wajumbe wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya matawi na mashina, ndugu viongozi wangu wa serikali ya mtaa, ndugu viongozi wangu wa kamati ya utekelezaji wenzangu wa kata ya Mburahati, asalamu alaikum. Wa tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka jana 2022 mkasema nenda ukawe mjumbe wa baraza, na hatimaye nilishinda nikawa mjumbe wa baraza. Lakini mkasema hapana, Hamida Kunambi bado nguvu anazo, hebu viongozi wetu wa kata nendeni mkamchague aende kuwe mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Ubungo. Mimi kama Hamida Kunambi nimekuja mbele yenu ndugu zangu wana Mburahati UWT wenzangu. Lengo langu kubwa ni kwamba mbele yenu ni kutoa shukurani kwenu nyie wakina mama wa Mburahati mlionichagua na kunipa dhamana. Nasema asanteni sana sana sana, Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa ila ahadi yangu kwenu ni kuwatumikia wana UWT wenzangu na Chama cha Mapinduzi ili kukipatia ushindi 2024 serikali za mitaa tutawapiga. 2025 kama kawaida yetu, diwani wa kata, mbunge wa jimbo na mheshimiwa rais kupata kura za kishindo, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu viongozi wenzangu, ndugu viongozi wa kata ya Mburahati, msisite kunitumia muda wowote, wakati wowote, lakini kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka jana 2022 mkasema nenda ukawe mjumbe Hapana, Hamida Kunambi bado nguvu anazo. Hebu viongozi wetu wa kata, nendeni mkamchague aende kuwe mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Ubungo. Mimi kama Hamida Kunambi nimekuja mbele yenu ndugu zangu wana Mburahati UWT wenzangu. Lengo langu kubwa niko hapa mbele yenu ni kutoa shukurani kwenu nyie wakina mama wa Mburahati mlionichagua na kunipa dhamana. Nasema asanteni sana sana sana, Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa ila ahadi yangu kwenu ni kuwatumikia wana UWT wenzangu na Chama cha Mapinduzi ili kukipatia ushindi 2024 serikali za mitaa tutawapiga. 2025 kama kawaida yetu, diwani wa kata, mbunge wa jimbo na mheshimiwa rais kupata kura za kishindo, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu viongozi wenzangu, ndugu viongozi wa kata ya Mburahati, msisite kunitumia muda wowote, wakati wowote, lakini kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
UWT oye! Ng'ara UWT ng'ara! Ng'ara Mburahati ng'ara! Ng'ara Esther Romani ng'ara! Ng'ara Kulusumu ng'ara! Asanteni ndugu wajumbe, mimi nilikuwa hapa nikichukua nafasi tu ya muda mchache. Nafasi hii ni ya mamangu kipenzi Sofia Fitina, ndo semaji la UWT wilaya ya Ubungo. Mama anaupiga mwingi sana na mimi niko nyuma yake, nafuata nyayo zake. Mamangu amenipa kibali, amenipa baraka za kuendelea gurudumu hili. UWT safi! Kujifunza kusema oye! Lakini pia napenda nimkaribishe mamangu Grace aje pia washukuru wajumbe nyie ambao mlimpa dhamana siku ya tarehe 29 ya kumfanya awe mjumbe wa baraza katika wilaya ya Ubungo. Karibu mamangu Grace.
Mambo yamepamba moto, CCM chama namba wani.
Asante DJ. CCM oye! Sisi wapenda mziki tunaweza tukacheza mpaka asubuhi. Kina mama oye! UWT safi. Asanteni sana ndugu mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo kupitia Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT, mama yangu Samina, ndugu mwenyekiti wa kata hii ya Mburahati, dada yangu Esther, Mheshimiwa ndugu yangu Hawa, diwani viti maalum ambaye pia ni mlezi wa kata hii, ndugu viongozi wa chama na serikali, na ndugu wenzangu wanachama wa CCM na UWT, lakini bila kusahau umoja wa vijana pamoja na wazazi, itifaki ikiwa imezingatiwa. CCM oye! Ndugu yangu, ndugu zangu, mimi naitwa Grace Charles Kisaka, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji. Awali ya yote ningependa kuungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha leo kufika katika kata hii ya Mburahati, lakini pia kusimama mbele yenu. Lengo langu nililokuja nalo ni moja tu, kuwashukuru kina mama nyie kuniweka katika nafasi hii kuwa mjumbe wa baraza, lakini na hatimaye kuwatuma wajumbe wawili ambaye ni mwenyekiti na katibu wake kuja kunipendekeza, kuja kunipigia kura niwe kamati ya utekelezaji. Ninasema nawashukuru sana, asanteni sana. Lakini niwaahidi tu wamama wenzangu, sitawaangusha. Tutashirikiana na nyie moja bega kwa bega ili kuweza kulisongesha gurudumu hili la UWT, lakini pamoja na chama na jumuiya zote, kwa sababu jumuiya zote tatu tukiungana na chama tuna uwezo kabisa wa kuweza kushinda viti vyote ambavyo tunakwenda kuvipigania 24 25. CCM oye! Niwaombe kina mama na baba zetu tushirikiane tuweze kutafuta dola kwa kila hali ili 24 25 Viti vyote viwe vya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa majina narudia tena, ni Grace Charles Kisaka, kamati ya utekelezaji. Ninawashukuru sana, asanteni sana.
Asante, asante DJ. Asante sana mama yangu Grace. Lakini pia nyinyi wajumbe mkaona haitoshi kwamba Sabina Patrick mtoto wenu anahitaji watu wazima, watu wenye busara zao na kumuongoza njia. Mtoto wetu atapita hii, mtoto wetu hili usifanye, hili fanya. Na nita kwenu mama yangu kipenzi anaitwa Hidaya Mambo Sasa, aje washukuru. Makofi kwake tafadhali.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
CCM oye! Kina mama Shumata, uchungu wa mwana, viva vijana, viva akina Bahunguruma. Mheshimiwa Mwenyekiti, natamani wataje wote, lakini itoshe tu kusema kwamba natambua uwepo wa viongozi wote wa chama na serikali walioko hapa katika meza kubwa. Lakini vile vile natambua uwepo wa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi wakiwemo vijana, UWT na wazazi. CCM oye! Naitwa Hidaya Mohamed Mambo Sasa. Mtangulizi wangu alishataja jina langu, lakini sio vibaya na mimi mwenyewe nikilitamka. Najua mmeshamsikia Mambo Sasa, mkawa mna hamu sana ya kuniona. Mimi ndio Hidaya Mohamed Mambo Sasa, mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Ubungo. Siko mbali na wenzangu kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kuwashukuru Wanamburahati kwa kuniamini, kunichagua kuingia katika baraza, lakini vile vile kuwa kwenye kamati ya utekelezaji. Ninaahidi mbele yenu kwa kushirikiana na wenzangu kamati ya utekelezaji na viongozi wote na wanachama kwamba tashirikiana na nyinyi kwa njia moja au nyingine katika kuleta maendeleo ya umoja wetu ya UWT nchini Tanzania, hususan wilaya ya Ubungo. CCM oye! Asante.
Asante sana mama yangu Hidaya Mambo Sasa, mama mwenye busara zake. Mama alikuwa ni mwajiriwa wa serikali miaka 35, kwa hiyo ana experience ya kiserikali, lakini pia jinsi gani ya kuweza kuilinda serikali isitoke madarakani. Lakini pia nimlete kwenu dada yangu Asmini Kihemba aje awashukuru wajumbe nyie kwa dhamana kubwa mliompa na kumwamini siku ya tarehe 29. Dada yangu Asmini, karibu.
CCM oye! Kina mama shu, shangwe safi. Jamani, kabla sijaendelea, kwa kweli mdogo wangu ameupiga mwingi sana, naanza kupata mashaka. Mama, tutatoboa kweli? Awali ya yote, na mimi niungane na waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa haraka haraka tu, kutokana na muda, nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wilaya pamoja na wajumbe walioongozana nao, mamangu mpenzi Mama Roman, naona umependeza sana. Natambua uwepo wako pamoja na kamati yako tekelezaji na wajumbe wote wa UWT wa kata hii ya Mburahati. Nitambue uwepo pia wa mheshimiwa wetu Hawa. Nitambue uwepo wa viongozi wote wa serikali mlioambatana sehemu hapa. Mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina ninaitwa Asmin Ahmed Kiemba, nimesimama mbele yenu kwa lengo moja tu, kujitambulisha. Wakati ule wa mchakato mwaka jana tulipita pita sana, na wakina mama waliokuwa ni wajumbe wa ule mkutano mkuu wa UWT walikuwa wana wasiwasi, wanasema tatizo tukiwachagua uwaga amrudi. Naona leo tumewatoa wasiwasi wenu. Huu ni mwanzo tu mama zangu, tumekuja leo mbele yenu
Kuwashukuru, mlitutendea jambo jema. Tulikuwa wengi sana pale siku ya uchaguzi, lakini iliwapendeza mkatuamini. Sasa sisi imani yenu tutawalipa, mmetukopesha imani, sisi tutawalipa fadhila. Leo tumekuja kwa ajili tu ya kujitambulisha kwenu, lakini niwaahidi tuna mwenyekiti wetu hapa, mwenyekiti makini sana, mwenyekiti jembe, wanasema mwenyekiti jiwe. Tutarudi kwa kazi zaidi. Leo ni utambulisho, lakini tutarudi kwa kazi zaidi. Lakini pia mkiwa mna mabaraza yenu, msisite kututumia. Unajua mwali na yule fundi wa mwali hawaongei hadharani. Kuna mambo mengine mnakaa mnaongea wenyewe ndani. Sasa mama zangu, mkiwa na mabaraza yenu, mnaita, mnaweza msiniite mimi, lakini wajumbe tuko wengi. Unamwita mmoja wapo, mnakuja mnaongea naye, ili at least baada ya miaka 5 mnaona kweli hawa viongozi tuliowaweka wametuachia alama, na sisi lengo letu ni kuacha alama. Kwa hiyo tuendeleane kushirikiana, mkiwa na vikao vyenu msisite kututafuta. Kama mtu ana muda atamuomba mwingine aje, lakini pia hata kwa simu mambo mengine yanafanyaje, yanawezekana. Kwa kumalizia tu niseme nawapenda sana, niko tayari kushirikiana nanyi muda wowote, wakati wowote, ili kuhakikisha kwamba UWT inazidi kung'ara, kuhakikisha kwamba tunazidi kuwapata wanachama wengi sana wa UWT, na kuhakikisha kwamba katika uchaguzi unaokuja 2024 na 2025 serikali ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kushika dola. Nawashukuru sana.
Asante DJ, asante sana. Kama mnavyoona mwenyekiti Samina na jeshi ana wajumbe wazito kabisa. Na mimi kabla sijampa kipaza sauti mamangu kipenzi Sofia Fitina aje kuendelea na itifaki, na mimi nimalize kwa kusema mama zangu wajumbe wa mkutano mkuu siku ya tarehe 29 mkaniamini mtoto wenu, mkanituma, mkasema tunakutuma kule ukamsaidie kazi mwenyekiti Samina Mashauri za kukutuma, nenda stationari, nenda peleka barua hii sehemu fulani. Lakini pia ndugu wajumbe wa mkutano huu, mwenyekiti wetu anapenda sana kelele, anapenda kelele kuliko hata kula. Lakini pia mwenyekiti wangu anapenda sifa kuliko hata kula. Akisikia kelele tu yeye mwili unajaa. Kelele oye! Mburahati oye! Lakini pia Tanzania tuna mwamba mmoja anaitwa Samia Suluhu Hassan, lakini na wilaya ya Ubungo tuna mwamba kabisa, chuma cha reli, anaitwa Samina Patrick Mashauri, anaendelea kuupiga mwingi ndani ya wilaya ya Ubungo. Ubungo safi! Ng'ara Samina, ng'ara. Mamangu kipenzi kabisa ambaye nafuata nyayo zako, nazidi kuwa mwanafunzi mwema kila itwapo leo. Karibu sana mamangu kipenzi Sofia Fitina. Mama.
Lakini kwa kipekee nimtambulishe dada yetu Hawa ambaye ni diwani viti maalum, lakini ndiye diwani mlezi wa kata ya Mburahati. Mpigieni vigelegele vingi sana.
Oye! Mburahati safi! Ng'ara mwenyekiti, ng'ara. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha siku ya leo kukutana hapa. Lakini kipekee ni kushukuru mwenyekiti wa UWT wilaya Ubungo kwa kuhakikisha unarudi na kushukuru wanachama hawa wa kata ya Mburahati kwa kuhakikisha leo tunakuita mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo. Lakini pia niwashukuru wajumbe wako wa kamati ya utekelezaji, wakasema hapana, mwenyekiti hawezi kwenda peke yake, mkamsindikiza. Hongereni sana. Mwenyekiti, kuna jambo naomba niwashukuru na kuwapongeza kata ya Mburahati. Ukienda kwenye kata ukakuta viongozi wa chama wa matawi wamefika kwenye shughuli ya jumuiya, ujue hiyo kata ina mshikamano mkubwa. Mara nyingi viongozi wa chama kwenye shughuli ya jumuiya wanasema ni shughuli yao hiyo, watamaliza. Lakini Mburahati wakasema hapana, sisi ndo walezi wa jumuiya, tutafika. Viongozi wa matawi niwashukuru sana na niwapongeze sana. Lakini kipekee mwenyekiti, kata ya Mburahati na viongozi mahiri kabisa kwa UWT. Tunaye mama yetu Esther Roman,
Wanawake haya walimpa heshima kubwa ya kuwa mwenyekiti wa kata ya Mburahati, kwa maana anatosha na chenji inabaki. Lakini anaye katibu wake Kurusumu Kisauji, naye pia anatosha na chenji inabaki. Lakini kipekee tuwashukuru viongozi wa kata, wa chama, mwenezi, mwenyekiti. Tunatambua mwenezi ametoka umoja wa vijana, kwa hiyo anajua jinsi gani ya kulea jumuiya. Lakini tukushukuru kiongozi wa umoja wa vijana kwa kuja kujumuika na sisi wanawake, tunawashukuru sana. Ndugu mwenyekiti, nianze kwa kuwashukuru lakini kuleta salamu za diwani wa kata Mburahati ambaye pia ni naibu meya, diwani ambaye anaupiga mwingi kweli kweli. Sisi madiwani tukiwa kule halmashauri tunamtamani kwa maana ndio diwani pekee mwenye kata yenye barabara za lami. Pigeni makofi. Leo sidhani unaweza kwenda Kimara ukaikuta barabara ya lami, lakini ukija Mburahati unaweza ukaja ukapiga picha ukajihisi kama uko Coco Beach, lakini ni Mburahati. Diwani wenu wa kata ya Mburahati anafanya makubwa kweli kweli kuhakikisha kata ya Mburahati kwanza inabaki chini ya Chama cha Mapinduzi, lakini inabaki kuheshimika kwa maana miradi ya maendeleo ya serikali inatekelezwa kwa ufanisi. Juzi tumetoka kwenye bajeti, tumebarikiwa kupitisha bajeti kuhakikisha tunayo changamoto kwenye shule ya sekondari ya Mburahati ambayo tunajua shule ile kwa sisi wana Mburahati tunajua, tukisema tunajua na maana mnajua. Lakini sisi kama madiwani tulimuunga mkono diwani mwenzetu kuhakikisha ile kata, ile shule inapata uzio. Kwa hivi karibuni shule ya kata ya Mburahati ya sekondari itapata uzio. Lakini tunacho kituo cha afya. Katika bajeti iliyopita yako mambo yatafanyika kwenye kituo cha afya, kuongeza wodi, lakini pia kuhakikisha tunakuwa na jengo la mama na mtoto. Lakini bado tunazo rami katika kata ya Mburahati, ziko barabara katika kata ya Mburahati haziridhishi. Hivyo katika bajeti iliyopita ziko barabara za National Housing na barafu zimepitishwa kuhakikisha tunapitisha greda kwa changalawe. Lakini kipekee diwani anawapenda sana, nawapenda sana. Nikiwa pale amenitumia salamu, amesema Mheshimiwa Hawa, mimi sina mashaka na Mburahati, nawapenda sana na wao wananipenda sana. Kwa hiyo niwashukuru sana, naamini salamu za Mheshimiwa diwani zitakuwa zimefika. Lakini pia mimi kama diwani wa viti maalum, ndugu mwenyekiti, viko vitu ambavyo pia tunapambana kwenye halmashauri kuhakikisha leo wanawake hawa wanatoka kwenye kitu kinaitwa kausha damu na asa. Watu leo unaweza ukashangaa wamekuja hapa mwenyekiti, mwingine ameshukuru. Ah, hiyo ziara mwenyekiti bora, maana yule anaendea kausha damu hata anikute nyumbani. Tutoke huko turudi tukaunde vikundi ambavyo vitatufanya sasa ile kausha damu tunenepe. Hela za halmashauri hazina riba. Leo mwenyekiti, umeona Mheshimiwa Rais ametoa tamko, lakini tunaamini rais wetu mpenzi anatupenda sana. Lile tamko litakuja na tija kubwa kwa wanawake wa kata ya Mburahati. Tunaamini pesa zitatoka na watu watarejesha. Twendeni tukaunde vikundi vyenye tija. Leo tunasema ukimpa mwanamke milioni 5 akiwa 10, mwenyekiti atagawana tu 500,000 500. Hazina kazi. Leo twendeni tukawape wanawake wa Mburahati milioni 30. Wakiangalia ile milioni 30 wanajiuliza, hapana, hii hatuwezi kutunzana, twendeni tukaanzishe mradi mkubwa. Wakiona milioni 30 watasema hapana, twendeni tukafanye kitu kikubwa, ili mwenyekiti wa WT akisema anakuja kwenye ziara, tunamwambia mwenyekiti, subiri, pita kwanza kwenye mradi wa 10% ya halmashauri, uone wanawake wa Mburahati tunafanya nini. Kwa mimi niwaombe mama zangu tusife moyo. Lakini kingine cha mwisho mwenyekiti, twendeni tukaunde vikundi vinavyofanana. Hata zamani wanasema wahenga, ndugu yangu mamangu Sofia, ndege wanaofanana ndio wanaoruka. Leo mtu anauza maandazi hawezi kuunda kikundi na mtu anayetengeneza sabuni. Sabuni inadumu, maandazi yanaharibika. Kwa twendeni tukaunde vikundi ambavyo unahisi nikienda kukaa pale na ndugu yangu mwenye katibu wa vijana na mwenezi wanafanana kwamba kazi yao wao, twende tukahakikishe tunakuwa na mashine za kufyatua matofali. Kwenye mashine zetu za kufyatua matofali tusije tukaleta mtu anashona nguo. Kwa twendeni tukaunde vikundi vinavyofanyaje? Vinavyofanana.
Lakini kingine kikubwa, turejeshe. Tuna changamoto kubwa mno. Wanawake tukikopa haturudishi zile.
Awali ya yote, nami ningependa kuungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa afya na uzima kukutana siku hii ya leo tukiwa na nyuso za furaha zenye bashasha. Mburahati oye! Ndugu mwenyekiti, ningependa kuanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mazuri anayofanya Tanzania yetu, kwenye wilaya yetu, lakini kwenye kata hii ya Mburahati. Lakini pia naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini sisi wanawake na kutuchagua sehemu mbalimbali. Ametupa nyadhifa mbalimbali akituamini wanawake tunaweza, tukipewa nafasi tunazitumia vizuri, si ndio? Kina mama oye! Yaani zimepita soda, kelele zimepungua. Mmeambiwa napenda makelele. Kina mama oye! Lakini ndugu mwenyekiti, nimefurahi kwamba UWT na Chama cha Mapinduzi kata hii ya Mburahati mna ushirikiano. Hongereni sana. Tumeona viongozi wa matawi, wenezi, wenye viti, makatibu wa matawi, lakini nadhani hapa pia kuna wajumbe wa mashina wapo wanawake, si ndio? Ni namna gani mnashirikiana UWT na chama kwenye kata hii, lakini pia mashirikiano yenu UWT na serikali. Mheshimiwa diwani nakumbuka yuko na nyinyi mara kwa mara, tunashirikiana naye wakati Pesa Kitila Mkumbo anawasalimia sana. Alitamani kuwa na mimi hapa siku ya leo aje awasalimie, lakini kutokana na majukumu yamembana, amenipa salamu niwafikishie. Anawapenda sana, yuko na nyinyi bega kwa bega. Tuhakikishe tunamlinda, tunamuombea aendelee kutuwakilisha vizuri kule bungeni. Lakini pia tuna mheshimiwa diwani ambaye ni naibu meya, Mheshimiwa Yenga, anaupiga kweli kweli. Tuna madiwani wetu viti maalum, tunao watano. Mmebahatika kuwa na mlezi Jembe aliyekuwa katibu wa vijana kata ya Manzese, amepikwa. Tunajua viongozi wa CCM wakitokea vijana wanavyokuwa wamenyoka. Kwa hiyo kweli jumuiya ya vijana ni tanuru la kuoka na kupika viongozi. Kwa hiyo anatuwakilisha vyema vijana, lakini pia ni mwanamke. Wilaya amegusia kama mtendaji msaidizi kwa siku ya leo kuzungumzia uhai wa chama, jumuiya, lakini pia uongezaji wa wanachama. Nikushukuru na nikupongeze mwenyekiti wa UWT wa kata hii, wewe na kamati yako ya utekelezaji mmeandaa taarifa yenu ya kazi nzuri sana. Hongereni sana. Lakini mmezungumzia changamoto moja, mjumbe wa halmashauri kuu ulikuwa hujafika, wamesema wanawake wengi wanatamani kujiunga na Chama cha Mapinduzi na UWT, lakini wengi hawana uwezo wa kununua kadi na kulipia. Ameshaelezea hapo, kadi moja shilingi 300, si ndio? Tunalipia shilingi 100 kwa mwezi huu mmoja. Kwa hiyo tumei calculate kwa mwaka mzima miezi 12 ni shilingi 1200. Jamani, kwa hali ya kawaida shilingi 300. Raha ya kadi ununue mwenyewe, si ndio? Utaionea uchungu. Lakini mimi na kamati yangu kwa kuanza tunajitolea kadi za ofa hizo kwa ajili yangu tu leo. Tutaanza kwanza na kadi 200. Kwa hiyo muingie chaka, muingie chochoro, mkasake wanachama wa UWT wengi, lakini pia tushuke chini tukashawishi wananchi wengi, wanaume kwa wanawake, wajiunge na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio yenye ilani inayotekelezeka. Lakini pia tunaenda kwenye uchaguzi 2024, 2025, lazima tuwe na jeshi. Hatuwezi kwenda vitani tukiwa wachache, si ndio? Tutashindaje? Tutapataje mwakani wenye viti wa serikali ya mtaa? Kwa sababu tuna mchakato ndani ya chama, lazima tupigie kura ili tumpate kiongozi ambaye mwenye sifa. Lakini Tunaenda kwenye uchaguzi wa 25, lazima tuingize wanachama wengi wajue CCM ni nzuri, inafanya mambo gani. Tuisemee serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo gani. Kwa kata hii ya Mburahati, Mheshimiwa Diwani amesema mmewekewa barabara ya lami kwa kata zote 14 hata, lakini kuna barabara ya National Housing na Barafu ziko kwenye mkakati wa kuwekewa changarawe. Lakini pia wamekaa halmashauri wametenga fedha kwa ajili ya kuweka uzio kwa ajili ya shule ya sekondari Mburahati. Lakini kuna fedha za Uviko 19, Mheshimiwa, madarasa mmeongezewa shule ya sekondari Mburahati. Lakini Chama cha Mapinduzi kinaboresha, mna soko. Mheshimiwa Diwani atakuwa amesahau, nimeona soko zuri hapo. Hongereni sana. Kwa hiyo lazima tushuke chini tukaseme mambo mazuri ya Chama cha Mapinduzi. Tusiposema hakuna atakayejua Chama cha Mapinduzi kimefanya nini. Unaenda kumshawishi mtu ajiunge na Chama cha Mapinduzi. Kimefanya mambo mengi katika sekta nyingi sana, elimu, afya, miundombinu, maji. Kwa hiyo lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais, tuwapongeze wabunge wetu wanaopiga mwingi, lakini pia tumpongeze diwani wetu wa kata hii, anafanya kazi nzuri.
Napenda kumkaribisha mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mburahati, na yeye aongee kidogo, baba yetu. Karibu baba.
DJ unambania mwenyekiti.
DJ.
CCM mpendwa wangu baba, CCM mpendwa wangu baba, na kwako nitatenda kazi za mapinduzi, kwani wewe ndiye nguzo yetu ya ujamaa, kipenzi cha Watanzania. CCM ndiye baba yetu, nchi, CCM ndiye mama yetu, muyajenga nchi, mwenyekiti utuongoze, muyajenga nchi, mwenyekiti utuongoze, muyajenga nchi.
Wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya ya UWT kata ya Mburahati, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wetu karibuni sana Mburahati, tumewapenda. Msiwe na hofu mkija siku nyingine. Mimi nawahitaji sana. Mimi ni mhanga wa kushindwa serikali za mitaa, kwa hiyo nina uchungu nayo. Latifa, nikisaidiwa na Latifa. Latifa simama. Latifa, mvua inanyesha tumeshindwa. Mimi nimevaa tai, maana wakati huo tulikuwa hatuna uniform. Nimevaa tai, mvua inanyesha, kafu anatembea, hatuioni, yule mama analia. Kweli nazungumza kitu cha kweli kabisa. Mburahati sisi barafu, nimepoteza mtaa, najua uchungu wake. Kwa hiyo swala mliokuja nalo leo, swala waliokuja nalo leo viongozi wetu wakituhimiza namna ya kupambana kwenye serikali za mtaa, na waombeni sana wakina mama mniunge mkono katika hilo. Itakuwa ni fedhea kwangu nitakaposhindwa. Sina kitu kingine chochote cha kuongea leo. Kikubwa kilicho mbele yangu mimi ni uchaguzi wa serikali ya mtaa. Kitu ndio ninachokiangalia peke yake. Siangalii mimi kwamba mimi nikoje, sijui niende kwenye marupurupu gani, hapana. Mimi naangalia serikali ya mtaa kwa sababu mlilichagua kwa kuniamini ili niweze kuwa kiongozi, lakini nipambanie dola ya Chama cha Mapinduzi. Majibu yake ni ushindi wa serikali ya mitaa na mitaa yote irudi kwenye CCM. Lakini kama mtaa mmoja tutaupoteza, sasa mimi siku hiyo sijui nitakuwa mgeni wa nani. Maana hata Samia ule ubaba nao niita Samina hawezi kuniita tena, kwa sababu mimi nitakuwa na fedhea. Unawapeleka hawa wajumbe kule wenye viti, unatakiwa uwawakilishe kwa mkurugenzi pamoja kwenye chama, lakini wewe unakwenda ukiwa pungufu. Sasa mimi nimezaliwa mzima na afya yangu, sijapata kilema kutoka kwa mamangu kutoka uzaliwa. Sasa kilema nikitafute kupitia CCM, mimi sikitaki. Nawaombeni sana wanachama wenzangu, hasa wa UWT, jeshi kubwa. Mama, nakushukuru sana katika hilo kwa sababu nimepita humo na nilifurahi sana mkihimiza kuhusu uchaguzi wa serikali ya mtaa. Huo ndio uchaguzi wa sisi. Uchaguzi wa sisi kama alivyosema viongozi, uchaguzi wa sisi pia ni wa diwani.
Ule hauna lawama kwamba wewe sijui tulikuwa wengi. Hapana, mbunge tutakwenda sijui wapi huko, sijui kwa mama nani, kwa mama Sofia, sijui nini, tutasema Sofia bwana huko yeye ndiye alizembea, kumbe tulizembea sisi. Lakini serikali ya mtaa ni man to man, kwamba wewe na mimi ndio tunahusika katika kuchagua na kuweka wale watu. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana kupitia mkutano huu kwamba sisi tujizatiti kwa ajili ya hiyo. Tutajizatiti vipi? Ni kwamba sisi viongozi tushuke huko chini, tukahamasishe watu wajisajili wengi kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini pia tuweze kuwa na rejista ambazo ziko sahihi, zisiwe zitegemee uchaguzi peke yake. Reja zetu zikae vizuri, kwamba sisi tusitegemee uchaguzi. Kwenye uchaguzi tunakuwa na wanachama 2000, lakini leo hii anakuja mwenyekiti angeweka mkutano wa hadhara pale, tusingefika hata 100. Lakini ukiuliza wale 2000 wako wapi? Walikuwa kwa ajili ya uchaguzi. Mtu alitoka Manzese kuja kunichagua mimi. Matokeo yake sisi sasa tunaingia kwenye uchaguzi mkuu
Tukaona tujitafute kidogo tulichokipata, tumkabidhi mwenyekiti wetu pamoja na kamati yake yote iliyokuja hapa leo. Kwa kweli tumefurahi sana kuwaona. Karibuni sana Mburahati. Kama kuna mapungufu tusameheane. Tunashukuru sana na wapenda wote. Karibu mwenyekiti.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kama alivyoelekeza katibu wangu, basi ningependa tuanze na wajumbe wetu wa kamati ya utekelezaji UWT wilaya ya Ubungo. Tunawapenda sana wamama hawa Mburahati, wanawapenda sana sana sana. Tumwanze na yule mwanafunzi, yule MC mwanafunzi, MC mwanafunzi, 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 pita mbele.
Kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Umi mwalimu usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Makilaki usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Wanawake tusimame.
Mjumbe wetu mahiri sana huyu, tumemuongezea tena muda wa miaka 5 tena mingine.
Ndiye mpanga maendeleo. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele.
Mwanamke amka, uchangamkie fursa hii. Mwanamke amka, upiganie taifa. Mwanamke amka, uchangamkie fursa hii. Mwanamke amka, upiganie taifa. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele.
Muone Suluhu ni makamu wa rais, muone Kairuki ni waziri wa madini, muone Natulia ni naibu spika, muone Ndalichako ni waziri wa elimu. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele.
Mwanamke amka, uchangamkie fursa hii. Mwanamke amka, upiganie taifa. Mwanamke amka, uchangamkie fursa hii. Mwanamke amka, upiganie taifa. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele.
Tusongeshe taifa la sasa lisonge mbele. Wanawake tusimame, kwa madaha tujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Angelina usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Na Ikupa usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Wanawake tusimame, kwa madaha tujigambe, maisha tusongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Wanawake tusimame, kwa madaha tujigambe, maisha tusongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke amka, changamkie fursa hii. Mwanamke amka, piganie taifa. Mwanamke amka, changamkie fursa hii. Mwanamke amka, piganie taifa. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele.
Manispaa. Mambo ya mikopo ya nini yako hapa. Kwa hiyo kwa niaba ya wote wana vikundi tunaodaiwa kata ya Mburahati, msemaji mkuu ni mimi, na wote tukuhakikishie, hata wale wanaotaka kunyosha mkono na taarifa wamemaliza, na hata hao wenye madeni mengine yamepungua. Karibu sana.
Kwa madaha tujigambe, maisha tusongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Wanawake tusimame, kwa madaha tujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Angelina usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Na Ikupa usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Wanawake tusimame, kwa madaha tujigambe, maisha tusongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Wanawake tusimame, kwa madaha tujigambe, maisha tusongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke amka, changamkie fursa hii. Mwanamke amka, piganie taifa. Mwanamke amka, changamkie fursa hii.
Bila kupoteza muda, kina mama wenzangu, napenda kumkaribisha mgeni wetu rasmi, mwenyekiti wetu bingwa Samina Mashauri, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo.
Kina mama Shumata UWT oye!
Mwanamke wa leo ndiye mtunza familia ye. Mwanamke wa leo ndiye mbunifu wa mambo. Mwanamke wa leo ndiye mtunza amani ye. Mwanamke wa leo ndiye mpanga maendeleo. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele.
Mwanamke amka, changamkie fursa hii. Mwanamke amka, piganie taifa. Mwanamke amka, changamkie fursa hii. Mwanamke amka, piganie taifa. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele.
Muone Suluhu ni makamu wa rais ye. Muone Kairuki ni waziri wa madini. Muone Natulia ni naibu spika ye. Muone Ndalichako ni waziri wa elimu. Mwanamke usimame, kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame, kwa Daha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge